Wafalme wa Pili mlango wa 7 mstari wa kwanza mpaka wa 11, nitasoma katika jina la Bwana. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Mstari wa 3. Basi kulikuwako watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Wakisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amesikizisha Washami kishindo na miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama ilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakajificha, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu, wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tuyafanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza. Mkingoja hata kutakapopambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tuwaambie watu wa nyumba ya mfalme. Basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washami, na tazama, hapana mtu yeyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa, na hema zao kama zilivyoachwa. Na mabawabu wakaita wakawaambia watu wa nyumbani wa mfalme. Mfalme akaondoka usiku, akawaambia watumishi wake, sasa nitawaonyesha ninyi walivyotutenda Washami. Wanajua ya kuwa tuna njaa, basi wametoka kituoni ili Kujificha kondeni, wakisema, watakapotoka mjini tutawakamata hai, tena tutapata kuingia mjini. Na mmojawapo wa watumishi wake akajibu akasema, kumradhi, baadhi ya watu na watwae farasi watano katika hao waliosalia waliobaki ndani ya mji. Tazama, wamekuwa kama mkutano wetu wa Israeli waliobaki ndani yake. Tazama, wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli walioangamia. Tukawapeleke tuone. Bwana sifiwe. Asubuhi ya leo tuna neno zuri kutoka kwa Bwana. Kwanza hapa kutokukata tamaa. Yaani uwe kila wakati unapotaka kukatishwa tamaa, kataa. Mungu hafanyi kazi na watu waliokata tamaa. Bali neno la Mungu linasema huwapa nguvu wanaozimia, humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Vijana wenye nguvu zake na wanaume wenye nguvu zao watazimia na kuchoka, lakini sisi tutapata nguvu mpya. Habari tulionayo hapa, tumesoma ndefu, lakini habari inaanzia, tuanzie ule mstari wa 3. Kwanza ujumbe huu katika mlango wa 5, wa 6 mwishoni na wa 7 unataja habari za taifa la Israeli lililozingirwa, kuhusuru, kuzingira. Neno kuzingira katika nyakati zilizopita ilikuwa ni sehemu ya mtindo wa vita. Wanaamua kumzingira mtu, wanajua mle ndani hamna maji ya kutosha, wanajua mle ndani hakuna chakula cha kutosha, wanataka yeye wafikie mahali pa kumkamata bila madhara, kwa sababu kwa njia ya kuzingirwa. Kuna wakati mmoja nilikuwa pale Mwanza Butimba, kulikuwa ndio miaka ile ya marehemu Sokoine, kulikuwa ndio sungusungu wameanza, wana kazi kubwa. Kuna majambazi walikuwa wanafichama, kuna mlima. Wale sungusungu walipoona kwamba wale majambazi wamepanda kwenye ule mlima wana silaha zao, wakaamua kuwazingira, kuuzunguka ule mlima kwa wote hapa chini. Siku ya kwanza, siku ya pili, wale waliouzingira wanaendelea kupokezana wanapokezana zamu na wanapeana mahitaji yote ya kiutu yanayohitajika. Ikafika siku ya 7, wanajua kabisa huu ni wakati ambapo njaa itakuwa, hata kama ana nguvu, wakati mwingine hawezi hata kufyatua ile ile bunduki. Lakini baada ya kusema, mmoja akasema, bana tusiende, hatujui walipanda na chakula kiwango gani. Mmoja alisema hivi, mpaka tutakapomuona kati ya wale majambazi amekuja kujisalimisha, maana njaa huwa ni mbaya. Hiyo inaitwa kuzunguka. Wale sungusungu walikuwa wameuzunguka. Sasa taifa la Israeli limezungukwa. Haijulishi limezungukwa kwa muda gani, lakini ule muda ulikuwa ni muda ambao umeleta madhara. Mpaka kibaba cha mavi ya njiwa kiliuzwa, mpaka kichwa la punda liliuzwa, tena wanakula matajiri tu. Ghafla mfalme wakati anapita pita kwenye, akiwa naye na njaa, akakutana na habari ya wanawake wameleta shtaka. Akaambia mfalme, sisi, mimi na huyu mwenzangu, baada ya njaa kali tulikuwa tumesema hivi, kwa nini tufe wakati tuna watoto? Wakakubaliana, basi mmoja atoe mtoto tumtokose. Nataka nikueleze, njaa ni mbaya. Hii habari tunayoisoma sio habari ya nyongeza, sio hakaya, sio habari za vitabu vya fasihi. Ni habari iliyo halisi kabisa.
Nataka niendelee kuzungumza, Bwana yuko karibu sana kurudi. Kuna haya mambo mengine tunayoyaona hapa yatakuja kupatikana kwenye dhiki kuu. Lazima tuendelee kulikumbusha kanisa, huko mbele siko salama. Huko mbele kuna nyakati ambazo watu watajuta kuzaliwa. Huko mbele baada ya Bwana kulitwaa kanisa, katikati ya nyakati ambazo kanisa linashambuliwa, ili kupunguza watu watakao kwenda na Bwana hewani, watakao kuwepo kwenye unyakuo. Ukisoma katika kitabu cha Danieli kinachokuja pia kukisapoti kitabu cha Ufunuo, kinatuonyesha kuna hali isiyo ya kawaida. Na ndio maana maandiko yanasema heri mtu yule aliye na sehemu katika ufufuo gani? Wa kwanza. Sio nyakati za kuja kwa mkumbo kanisani. Sio nyakati za kujiunga na kanisa. Wakati wa kujiunga kanisa umepita. Huu ni wakati wa kuokoka, ili uwe sehemu ya wasafiri wanaokwenda mbinguni, ili uwe sehemu wakati Bwana atakapokuja kuchukua. Pale maandiko yanasema watakuwa wamelala wawili, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Watakuwa kisaga, watakuwa sehemu mbalimbali. Watumishi wa Mungu, adui shetani hapendi tuwaeleze kwamba kuna vita mbele. Anapenda tujisahau, tuone kama tuna muda mwingi, tujichanganye na dunia. Sasa ukisoma kwenye kitabu kile cha Ufunuo, hatua kwa hatua, kunaonyesha nyakati huko hata maji. Sehemu nyingine anasema theluthi ya maji yatakauka. Tungekuwa na mtu ambaye ni mbobezi amesomea habari ya maji ataniunga mkono. Siku zinavyozidi kwenda maji yanazidi kupungua. Sasa maandiko yanaelezea njaa ilikuwa wamezungukwa. Nikisema kuzingira, kuhusuru, ninaweza ukanielewa vizuri. Sijajua kama tumetunza kumbukumbu vizuri. Kuna eneo moja la kule, nafikiri ni Gaza kule Israeli, limezingirwa tangu mwaka jana. Ni kweli sio kweli? Tangu mwaka jana limezingirwa mpaka wanashindwa kuwadunga sindano za kinga. Maji ni hali, kila kitu ni hivyo. Sasa wana wa Israeli walikuwa wamezingirwa. Taifa la Waashami ambalo leo linatambulika kama Syria waliona wapiganaje na taifa la Israeli. Ukisoma mlango wa 6 utagundua kuna Israeli chini ya Elisha. Waashami wamewashambulia Waisraeli mara kadha wa kadha, wamewashindwa. Baadaye mfalme wa Ashami akasemaje? Akasema, mtaniambia ni nani aliyesababisha, anayezivujisha habari za mashambulizi kwa wana wa Israeli. Baada ya hapo ndipo mfalme akaandaa kikosi maalum bora kiende kikamkamate Elisha. Nina habari njema kwa wewe unayewindwa. Nina habari njema kwa wewe ambaye kuna mikakati inayofanyika gizani. Nina habari njema kwa wewe uliyeendewa kwa waganga. Nina habari njema ambao tayari kuna maeneo mengine tayari wamesha kuweza. Nina habari njema. Mungu wetu wakati mwingine anaweza kasababisha adui yako ajisifu, aone kama amekuweza. Wakati mwingine anaweza akafikia mahali mpaka anakuja kukuuliza, vipi unaendeleaje? Naendelea vizuri. Huna kichomi kwenye ubavu? Ha, unasemaje? Ah, nilikuwa nasema tu. Mnaendelea endelea tena. Huna kichomi kwenye ubavu? Lengo anataka kupeleleza, tayari mtego umenasa. Usiwe mtu wa kukiri udhaifu. Udhaifu kama nina kuchomi, nenda kaseme kwa Mungu. Kwa wengine sema nayaweza mambo yote katika anayenitia nguvu.
Kwa hiyo anapeleleza, na hata kama ukakutana na kweli kuna dalili kuchoka hivi vitu vya aina mbalimbali, lakini nina habari njema, kuzingirwa. Bwana ataruhusu uzingirwe kama ni mwaka, ni miezi, lakini atajitokeza kama shujaa. Baada ya kuwazingira, njaa ikatokea. Sasa njaa imetokea kama tulivyoona hapo. Wamezingirwa taifa la Israeli, wamezingirwa Samaria. Mchana wa leo, saa hii, hebu jaribu kuangalia wenzetu ni watu watoto wa rafiki ya Mungu Ibrahim, wamezingirwa mpaka wanafikia wanakula watoto. Hawa ni Wayahudi wanaompenda Mungu. Hawajasema tumemchemsha mbwa hapa, ina maana mbwa wote wameisha. Hawajasema tumefanya, sema tumetokosa. Watumishi wa Mungu, kiwango cha juu cha mateso kisikutoe mikononi mwa Mungu. Kiwango cha juu cha shida kisikuondoe, endelea kumpenda Mungu. Watumishi wa Mungu, Biblia inasema sasa, mfalme alipokuwa amepata habari ile, kila alichokifanya mfalme akajisikia vibaya. Ndipo Elisha akaenda kwa mfalme, anasema ninazo habari njema. Mlango wa 7 unaanza kwa kuieleza mlango wa 6 wenye maumivu makali. Anasema nataka nikwambie, kesho majira kama haya, unga mzuri, unga wa shairi vitauzwa kwa bei ya chini sana. Kumbuka kibaba cha mavi ya njiwa, bado tunaambia unga kesho. Hata hela mnayonunulia kibaba cha mavi ya njiwa, yani mtanunua karibu debe zima. Nafikiri jambo hili yule mkuu wa majeshi akasema, mimi nasema walokole hawana akili nzuri, haiwezekani. Njaa ya kula watoto, njaa ya kugombania mpaka mifupa ya watu, haiwezekani. Nataka nikwambie, usipoamini bado Mungu hata acha kutenda kwa sababu huamini. Tutatendewa, ila wewe utaona kwa macho, lakini Bwana lazima anakwenda kufanya. Nina habari njema na wewe, Bwana anakwenda kufanya. Nina habari njema, Bwana ameona ulivyozungukwa kibiashara, ulivyozungukwa kiafya, ulivyozungukwa kwenye ndoa yako. Imekuwa hoi, imechoka, si kama kawaida. Wakati mwingine mpaka unaona inakuwaje. Watumishi wa Mungu, kwenye mstari ule wa pili tunakutana na kitu kinachoitwa wakoma. Wakoma wanne. Kwa nini wakoma wanne? Je, Israeli ilikuwa na wakoma wanne? Ukiangalia Israeli haikuwa na wakoma, walikuwa ni wengi. Lakini hebu tuangalie wakoma katika taifa la Israeli. Wakoma katika taifa la Israeli walikuwa wameambiwa ni watu najisi, lazima wakae nje ya mji. Kwa mfano, ingelikuwa ni sisi hapa Iringa, nje ya mji ni wapi? Tunaangalia kama mnaenda Ilula huko, unaenda labda pale wanaposema sijui kwa nani kule, ndiyo inakuwa mji wa wakoma. Unavoenda huku Kiwele na kadhalika na maeneo mbalimbali, walitengenezewa maeneo maalum kwa sababu ukoma katika Biblia, katika Agano la Kale, ulikuwa kama kiwakilishi cha dhambi. Mtu angelite kama ni pigo. Halafu hao wakoma walitakiwa kwamba kila akijigundua yeye ni mkoma lazima aseme, apite anasema mimi mkoma, mimi mkoma, mimi mkoma. Yaani huyo ndio wimbo. Sasa taifa la Israeli limeshambuliwa, limezingirwa. Taifa la Israeli limezingirwa na bado halitaki wakoma waingie kwa walipozingirwa. Ina maana taifa la Waashami lilivyowazunguka Israeli, hawa wakoma walikuwa katikati ya Israeli na wale Waashami. Kuingia ndani kuna njaa, kutoka nje kuna Waashami. Kifo kiko mbele yao, kifo ambacho unakufa huku unajiona. Maandiko yanazungumza wakachukua wale wakoma Wakachukua maamuzi magumu. Je, tuingie ndani ambako tumefukuzwa? Biblia inasema walikuwa kwenye lango la mji. Maana yake wale watu wakati wamefunga milango, Waisraeli waliwafungia wakoma nje. Haijalishi una maumivu kiasi gani uliopewa ama ambayo umekutana nayo. Kuna maumivu mengine yanasababisha vidonda moyoni. Wametengwa, wanagonga mlango, tufungulieni, kama nyakati za Nuhu, tufungulieni, tufungulieni. Wanasema akina nani ninyi? Sisi wakoma. Allah, yani wanataka muendee kutunajisi pamoja na njaa yetu. Watu wamekusema nani wewe? Dada zako wanakusema wewe nani? Wadogo zako wanakusema wewe nani? Watu wa mtaani pako wanakusema wewe nani? Wakwe zako wanakusema wewe nani? Wifi zako wanakusema wewe nani? Nani, nini kinachosemwa? Hasa kwa sisi wa Tanzania huwa maneno tunamalizana kwa maneno. Lakini kuna baadhi ya nchi maneno hayawaumizi. Anasema utasema usiku utalala. Lakini sisi wa Tanzania maneno hutuumiza. Maneno hutuathiri. Maneno hutujeruhi. Maneno hutunyima na kutukosesha ujasiri. Watumishi wa Mungu, sasa hawa watu wamekataliwa mahali pa kukimbilia, na wale wanaotaka kuja kuua wapo katikati hapo. Biblia ni kitabu cha ajabu, lakini mwanadamu ni mtu wa ajabu. Yale Mungu aliyoyafanya kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Pili mlango wa 6, yale yaliyokuwa yamefanyika, unasema hivi ni hawa hawa. Hebu tujaribu twende hawa waliojifungia kwenye ukuta, waliojifungia, waliohusuliwa humo. Je, tuhoji ni wale wale wa mlango wa 6? Je, ni wale wale ambao Elisha anasema, anamuuliza yule kijana, anasema ole wangu bwana wangu, tufanyaje? Tumezingirwa. Hivi ni wale wale au wamebadilika? Kusahau, kuogopa ni tafsiri ya kusahau kile Mungu alichokufanyia kwa mara ya mwisho. Ndio neno kuogopa. Ukisikia ninaogopa, ni kusahau tendo la mwisho alilokufanyia. Kwa mara ya mwisho Bwana amekufanyia nini? Kwa mara ya mwisho Bwana amekutendea nini? Leo umekubali, umekataa, yani kabisa umejifungia kwenye mlango ndani. Yule Mungu wa Elisha bado ni Mungu wao leo. Mungu wa Elisha bado jicho lake linatazama. Na Waashami ukisoma habari zao, baada ya tukio lile la Elisha, maandiko yanasemaje? Walipolishwa, walipigwa kwa njia ya ukarimu. Walilishwa vyakula, walinyweshwa, walipewa kila ukarimu, wakaambia na vyakula vingine, salamu kwa mfalme. Inawezekana kuna miaka 5 tu imepita, lakini bado adui amepewa kuinuka kwa kiburi. Usimlaumu adui yako kwamba wewe ni king'ang'anizi. Mungu ameweka roho ya king'ang'anizi ili Mungu apate kukufundisha kitu kwa ajili ya adui yako. Mchana wa leo vita hivi kumbe ni vita vya utajiri. Utakapokwenda kusoma kule ni vita ambavyo vilisababisha mabadiliko ya watu. Sasa hebu tuangalie wale watu miaka 5 iliyopita. Elisha aliwaambia na wapiga upofu, wakapigwa upofu. Mnaenda wapi? Tunamtafuta nani? Akawapeleka mpaka Samaria. Alipopeleka mpaka Samaria wakafumbuliwa macho. Ghafla wakaona wako wamezungukwa. Akaambia tuwaue. Mfalme akasema tuwaue. Akasema huwezi kumuua mateka. Sasa wao wamezingirwa, hawana jambo lolote la kuzungumza.
Mchana wa leo Mungu akupe akili katika jaribu unalopitia. Mchana wa leo Mungu akupe ufahamu katika kile kinachoumiza moyo wako. Mchana wa leo Mungu akupe kuzinduka. Elisha alipokutana na mgogoro ule, akamkumbuka Mungu wa mlango wa 6. Nilimwambia Gehazi, walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa adui. Nilimwambia Gehazi, fumbuliwa macho. Yeye pale Elisha akasema, nawaambia kesho kuna wingi wa chakula. Bwana anatenda neema. Na mimi niseme hivi, tunapoelekea Disemba, kuna wingi wa chakula. Atakulishaje mimi sijui. Atafungwaje mimi sifahamu. Utavukaje mimi sijui. Lakini kuna wingi wa neema. Endelea kumpenda Mungu. Endelea kumsubiria Mungu. Lakini Waashami wamejipanga. Tena wamezunguka. Shida hizi ambazo zinajitokeza, fikiria, mpaka wamekosa maji, wamekosa mpaka mavi ya njiwa. Sijajua walikuwa wamefuga njiwa kiasi gani. Yaani njiwa mpaka kutokea, inawezekana walikuwa wanafuga kuku, njiwa wanyama kama wanavyokuwa hawa mabroiler hawa. Kwa hiyo hawa njiwa wanyama wale, basi kinyesi chao wakawa ni cha kupandia nyanya na maharage na ni cha kukuzia kwenye mizabibu. Sasa wamekaa baba na mama wenye hela ndio wanakula hicho. Wale wasio na hela wametokosa. Hebu twende watumishi wa Mungu tuwaone hawa vijana wanne. Vijana wanne waliosalia wakapeana wazo, tukiendelea kubaki hapa tutakufa. Tukiingia humo ndani, hata kama wametufungia bado tutakufa. Hawajajawa lawama wala manunguniko. Hawajasema kwa nini wametufungia nje. Lakini mnaonaje, twendeni huko huko kwa Waashami. Twende huko kwa Waashami. Maandiko yanasema hivi, lakini wanajua kwenda kwa Waashami kwa gharama ya mauti. Wakiwa wanaenda kwa Waashami sasa, Biblia inasemaje? Wakafika ghafla kwenye zile kambi, kuta kimya. Walivyokuta kimya kwenye zile kambi la Waashami, wakasema vita huwa vina mtindo. Wale wanaokwendaga vitani wanafahamu. Wale wanaokwenda vitani huwa tunaambiwa ya kwamba msianywe hata maji ya mito kule. Yumkini adui anaweza kuwa ameweka kitu kwenye maji. Msile chochote mtakachokiona njiani. Chochote kitu cha ajabu ajabu msikiangalie. Inawezekana na hao wakoma walisema tunawafahamu Waashami, yumkini nao wana mitego. Wakasema twende, wakaenda hema ya kwanza hakuna mtu, hema ya pili hakuna mtu, lakini wanamkuta farasi kafungwa akisubiri kupandwa, wanamkuta punda kafungwa akisubiri kupandwa, wanakuta magari ya farasi tayari kwa ajili ya kwenda kushambulia. Wakaenda mpaka mwisho. Walivyoenda mpaka mwisho, maandiko yanasemaje? Wakakuta hakuna watu. Jambo la kwanza wale wakoma, sijajua wewe ungefanyaje, lakini jambo la kwanza wakoma wakakaa wakala chakula bora, badala ya mavi ya njiwa, chakula cha wapiganaji. Sisi tuliokuwepo wakati wa vita vya Uganda ni mashahidi wazuri. Watu walikuwa wanachangia ng'ombe, watu walikuwa wanachangia vitu vinaenda jeshini, watu hawali chakula cha ovyo ovyo. Kwa hiyo na hawa watu ghafla waliokaribia kufa kwa njaa, ghafla wamekutana na nini? Maandiko yanasema wakakaa. Jambo la kwanza wakala. Walivyokula wamekula wameshiba. Jambo la pili wakachukua dhahabu. Jambo la pili wakachukua na fedha. Jambo la tatu wakoma hata mavazi hawana, wakaanza kuvaa mavazi mazuri. Wakati wanavaa mavazi mazuri wanakula, wakaenda kuficha. Bwana, twende tukafiche. Wakaficha mara ya kwanza, wakaficha mara ya pili. Mmoja akasema hii ni siku ya habari njema, hili jambo tunalolifanya sio zuri. Sasa ukiangalia sasa kwenye hii mara ya kwanza walipofika walikuwa wanapepesuka. Mara ya kwanza walipofika Walikuwa na mavazi, nafikiri wote tunafahamu mavazi ya wakoma. Wale ambao watu tunapita njia unapokaribia Singida, nafikiri hapa chini, nafikiri unapopandisha mlima kuna kambi fulani ya wakoma, utakuta wako pale wanaotea jua, wanaomba chochote. Mavazi yao hayana mvuto, mavazi yao ni wakati mwingine ni kama nusu uchi. Lakini sasa baada ya kuingia kwenye kambi wamekula wanashibe. Baada ya kuingia sasa wana dhahabu, sasa wana fedha, sasa wana mavazi. Hata wakitembea unasema wana ukoma, lakini hali ya ukoma ingalipo, lakini hawa watu sio wale watu. Usivikasirikie vita vya kuanzia mwezi huu mpaka Disemba. Kuna baadhi ya vita Mungu ataviruhusu kwa faida. Kuna baadhi ya vita utakutana navyo kwa mwajiri wako. Na wengine utakutana na mtu aliyechongea ya kuchongea. Na baada ya kuchongewa habari zitavuma kwa wenzio. Watakwambia aisee, yani safari hii huna kazi, huna kibarua. Bwana yule jamaa amejua kuchonga. Wakati mwingine wataenda mpaka kwa waganga au kokote kule kufanya lolote. Nina habari njema. Mungu wetu sio kipofu. Mungu wetu sio kiziwi. Kama kuna tabia ya ajabu alionayo Mungu kwangu na kwako ni kukupenda. Tena anakupenda kuliko mkeo au mumeo. Anakupenda kuliko watoto wako. Anakupenda. Wale wanaofanya vita na we hawajui wanafanya na mtoto apendwaye. Kwa hiyo sasa hebu tuangalie maandiko yanaelezaje. Kulitokea mshindo. Hebu tuangalie, tujadili mshindo. Je, Mungu wa mshindo? Je, mshindo anasema kukatokea mshindo. Wale wamekuta askari hawapo. Nini kimewapata? Nani aliyeleta habari? Hii ina maana jambo ile lilienda muda mrefu. Lakini wakati huu hawajui wamekimbiaje. Hata mfalme anasema, hawa jamaa ni wajanja, wanataka twende watuzingire kisha teke mji wetu. Lakini mwandishi anasema walikimbia kwa sababu Bwana alishusha mshindo mkubwa. Tunaangalia juu ya ule mshindo mkubwa uliosikiwa na Waashami, wakafikiri ni jeshi kubwa. Tena ukisoma kwenye Biblia wanasema walifahamu ya kwamba Israeli wakati tumewazingira wamekwenda kwa kodi Wahiti na Wamisri kuja kuwasaidia. Lakini hebu tuangalie ule mlango wa 6 na ule mstari wa 17. Maandiko yanasema hivi: Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Na nishie hapo. Bwana sifiwe. Turudi pale kwenye ule mshindo mkubwa. Wale wa Ashami walipouona ule mshindo mkubwa, walizungumza mambo yafuatayo. Bwana, yumkini Misri na hawa Wahiti wameajiliwa ili waje kutupiga. Hili ni jeshi kubwa. Lakini hawa wakoma wao wanasema hatukuwa na jeshi, hatukuwa na chochote, ila ni miguu yetu, ni miguu tu yetu hii tulionayo. Mimi nirudi kwa kile ninachokifikiri. Kuna jeshi la Mungu lisiloonekana. Lile jeshi ambalo Elisha alimwambia yule kijana wake, walio upande wetu ni wengi kuliko walio kinyume chetu. Bwana, mfumbue macho. Mimi ninaamini kabisa wale wakoma kama Elisha alikuwa na jeshi lile lililomzingira pande zote, mimi ninaamini hata wale wakoma wakati wanatembea walikuwa na jeshi lisiloonekana. Wakati wanatembea kishindo kikubwa kikajitokeza.
Wakati wanatembea, lakini sio hivyo tu, kasome kwenye kitabu cha Samueli, nafikiri ni Samueli mlango wa 7 mstari wa 10, utakutana na wana wa Israeli wakati wanalirudisha sanduku. Wamemrudia Mungu, wametubu na kumrudia Mungu wetu, wamemfanyia ibada kule Mispa, na Wafilisti wanakuja kuwashambulia wakijua ya kwamba Israeli hawaendi kwenye ibada na silaha. Wakati wanakuja kuwashambulia, Biblia inasema hivi, wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Mungu kwa ajili yetu na kwa ajili ya watoto, tumeangamia. Wakati wanaendelea kumlilia Mungu, Biblia inasema akashusha mshindo mkubwa. Aliposhusha mshindo mkubwa, wale adui wote wakachanganyikiwa. Walivyochanganyikiwa wakainukiana wao kwa wao. Na sio hivyo tu, tukizungumza habari ya mshindo mkubwa, Bwana amefanya mambo makubwa. Bwana ana jeshi kwa ajili ya kukulinda. Bwana ana jeshi kwa ajili ya kukuongoza. Bwana yeye ndiye muinua kichwa chako wakati umejishika tama, wakati huna wa kukusaidia, yeye ana kikosi cha kukusaidia. Yesu anawaambia wakati ambapo akina Petro kachukua upanga anamkata sikio, anamwambia Petro, rudisha upanga haraka. Ningelimtaka Mungu, ningelimuomba vikosi 12 vingetusaidia hapa. Bwana ana vikosi 12. Bwana ana jeshi lisiloonekana. Wana wa Israeli hapa, hao wakoma wanarudi kwa Waisraeli, wanaenda pale kwa mabawaba, mkuu wa ikulu, tuna habari njema, tunataka tuongee, tuna neno na rais wetu, tunataka tumwambie mwisho wa njaa, mwisho wa maandamano, mwisho wa vitu vya jinsi hii, tupatie nafasi. Wanafika kwa mfalme na mfalme, sisi watumishi wako tumetoka kwenye kambi za Washami. Wakaeleza habari nzima. Mfalme akaambia, ninyi hamna akili. Washami wamewatendea mchezo pale, hivi wamejificha tu bondeni. Mungu atakavyokutendea muujiza hata jirani zako hawataamini, hawatajua, wanasema haiwezekani, jambo hili haiwezekani. Lakini maandiko yanatuambia kwamba wamejificha tu huko. Wakaambia mfalme, tumefika. Akaambia hapana, wamejificha. Kitu cha ajabu kilifanyika. Mfalme akasema, tumebakiwa na farasi wawili tu hapa. Kumbuka ile njaa iliua mpaka farasi wote. Fikiria nchi iliyokuwa na askari na farasi wengi, sasa wamebakiwa farasi wawili. Wakasema hawa farasi wawili ndio tumeweka kama ndio kinga yetu, basi tuchague watu wawili waende. Hawa wakiuawa itakuwa ni afadhali kuliko tukivamiwa wote. Haya, ninyi tunawapa kazi. Kazi gani? Nendeni. Nendeni mpaka kwenye kambi zile za Washami. Nendeni kwenye mito na mabonde. Nendeni mkikosa, nendeni mpaka kule kwao kwa Washami. Wale watu wawili wakaenda. Walipofika kwenye kambi yote wakakuta hakuna mtu. Lakini wakawa wanavyokwenda kuwafuatia, wanaona kuna nguo zilizodondoka, kuna viatu vimedondoka, kuna watu wanakimbia mpaka viatu wanaona vinawachosha. Kuna watu wanadondoka mpaka wanatoa makoti. Kuna watu wanadondoka mpaka wanatupa mishale na mikuki, maana hofu ya Bwana imejaa ndani yao. Baadaye walipokuwa wanaenda wanaenda wanaenda, mimi ninaamini ya kwamba wale watu wawili waliotumwa kupeleleza uhalisia ndio waliorudi na habari ya Mwashami mmoja. Inawezekana walimkuta akiwa amevunjika mguu, inawezekana walimkuta akiwa amejeruhiwa, wakaamua kumganga vidonda vyake. Inawezekana baadaye yule Mwashami akasema, niapieni niwaambie ukweli, hamtaniua. Akaambia tukuui, niapieni kwa Mungu wenu wa Israeli. Akasema hatutakuua. Inawezekana yule akasema, ninyi watu mna Mungu asiyeshindikanika. Ninyi watu mna Mungu anayetenda mambo zaidi ya akili na fahamu. Watumishi tulikuwa tumekaa, kunapokaribia kupambazuka na kausingizi bado kapo kwetu, tulishangaa Tetemeko kubwa. Lile tetemeko lilikuwa ni tetemeko la jeshi, na ile jeshi ni jeshi kubwa. Watumishi wa Mungu, tunafahamu yale madude ya kushindilia ardhi yale yakiwekwa kwenye gia kubwa yanatetemeka mpaka nyumba zote za mtaa ule kwa zinatetemeka. Kweli sio kweli? Unakutana mpaka bakuli za sasa na wao walikuwa na tetemeko kama hilo. Mungu atetemeshe adui zako. Mungu atetemeshe Waashami walio upande wako. Mungu atetemeshe Waashami kazini kwako. Mungu atetemeshe Waashami kwenye ajira yako, kwenye uchumi, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye kila eneo, kwenye uzao wako. Atetemeshe Waashami walioteka nyara uzao wako. Atetemeshe Waashami walioteka mke au mume wako. Mungu wetu ni mzuri. Leo ni siku ya mambo mema. Bwana tembelee kuzingirwa kwako. Bwana tembelee biashara yako iliyozingirwa. Bwana tembelee afya iliyozingirwa. Bwana tembelee uchovu, ufahamu. Kuna wakati mwingine unakuja kukuta akili zimefikia mahali pale, unaona kama zimeganda. Bwana atembelee na kufanya kitu cha namna ile. Watumishi wa Mungu, Biblia inamalizia kwa kusema hivi: kukao basi wale wakoma, baada ya kuwaalika wale watu wakaanza kuteka, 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 kuteka. Mimi naweza nikavisema, vibadilishe vita vya adui yako kuwa ustawi. Virudishe ustawi kwenye nyumba yako. Virudishe ustawi katika maeneo mbalimbali. Hebu tusimame. Wakati umesimama.